Habari ya leo?
Nzuri.
Natumai mu wazima mtakapo kujua zangu mimi mzima kama ngarange za mvule. Leo nimekuja nikiwa mwenye nguvu na mwenye furaha. Ngapo wamefurahi waseme wewe.
Wewe.
Nataka kwanza tuweze kuimba lean forward, lean backwards. Are you ready?
Yes.
Yes.
Lean forward, lean backward,
to the right, to the left.
Lean forward, lean backward,
to the right, to the left. Stand up, sit down, to the right, to the left. Stand up, sit down, to the right, to the left. Lean backward, lean to the left, to the right.
forward,
Lean
backward, lean forward,
to the left, to the right. Sit down, stand up, to the left, to the right. Sit down, stand up, to the left, to the right. Kama unapenda sema wewe.
Wewe.
Twende kukaa chini watoto. Nataka niweze kuwakaribisha tena, niwaambie hadithi nzuri, na kabla ya kuambia hadithi, nataka mnifundishe salamu katika lugha ya Kiturukana na maneno machache ili niweze kuyajua. Nani atakayeniambia salamu katika lugha ya Kiturukana? Mpe anisaidie. Tutasemaje katika salamu?
Nyai.
Nya, hebu nyisemeni nya hata nyinyi.
Nyai.
Alafu nyai, alafu mimi nitajibuje? Yes, mpatie yule mdogo anifundishe.
Mata.
Mata. Basi wacha mimi niwaulize. Nyai.
Mam.
Ah, ah. Ama mimi nilisema vibaya. Nyai.
Mam.
Mata.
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 Mata na bo.
Mata.
Asante, nimeweza kujua. Lakini sasa salamu za Kikisii, sema bwairire. Hebu kila mtu sema bwairire.
Bwairire.
Nikiwauliza bwairire mtaniambia bwairire buya. Haya, hebu nianze vizuri. Bwairire.
Bwairire buya.
Nikisema naki unasema buya. Naki.
Buya.
Asante watoto wazuri. Sasa sikiza, nataka niwaambie hadithi. Palikuwa na mtu mmoja, alikuwa ni mtu mchezaji mzuri wa mpira, alipenda kucheza mpira. Mpira wake kila siku akiingia uwanjani watu wanamwangalia kwa sababu ni mchezaji mzuri. Mike wa pale Pale mchezaji akacheza, akaendelea kuwa mkubwa, akawa mkubwa, akachezea timu zote, watu wakampenda.
Wapi?
Akichukua mpira anatia kwa mguu anakanyaga, watu wakasema huyu mchezaji mzuri. Lakini akawa mtu mzima, akawa baba mkubwa, akawa mzee, akawa hawezi kucheza. Umai kwa pale?
Wapi?
Pale baba hawezi kucheza. Akasema sasa nitafanyaje? Akasema nitarudi nyumbani nianze kuwafundisha watu mpira, nitengeneze timu ya watoto kama nyinyi. Wangapi wangependa kwa hiyo timu ya mpira? Oh, wakatengeneza timu ya watoto. Akawaita watu akasema, haya njooni, kuja, nataka kuanza mpira. Kuna timu leo itakuwa inacheza mpira. Makutano na Mang'ofulo FC, mpira imeletwa. Watu wakasema hey, twende. Marafiki zake wakaendesha magari makubwa, wakaenda wakatengewa mahali kumeandikwa VIP. Imetengewa kumeandikwa nini? VIP. Wakakaa wakangoja timu ya mpira iingie ianze kucheza. Watangazaji wakaja wakasema, haya basi, ile timu ya Mang'ofulo imeingia sasa na jezi zao zenye milia. Haya, wachezaji wako tayari. Watu wakaja, wengine wakawa wanaimba hey, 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 hey. Na wengine wanaimba steam panda, steam panda, panda, attention, shuka, attention, shuka. Wanashangilia mpira. Wachezaji wakaingia. Kuangalia hivyo wachezaji walioingia, palikuwa na kijana mmoja mfupi sana, mfupi, mfupi kama huyu, mfupi, na wengine ni warefu. Watu wakauliza, mbona huyu mtoto wako uwanjani? Mbona? Wakamwambia yule kocha aliyeleta watoto, toeni huyu mdogo. Akasema mm, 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 mm. Kila mtu sema mm, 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 mm. Not my son.
Not my son.
Akasema yule mdogo ni mtoto wangu ninayempenda mpaka acheze mpira.
Watu wakamwambia, jamani, mtoto hawezi kucheza na watu wakubwa, mtoeni. Akasema sitamtoa. Mpira akasikia piu, mpira ukaanza, watu wakaanza kucheza mpira, wanacheza. Yule mtoto mdogo akawa yakimbia ndani ya uwanja, anakimbia tu, anakimbia, mpira ikienda anafuata na aguzi hata kidogo. Watu wasema tuliwaambia, tuliambia, ana katoto kadogo kanakimbia, kanafuata mpira mpaka dakika 45 zikaisha. Wakasema watu waende kupumzika. Watu wakaja wakamwambia coach, coach, toa huyu mtu hapa ndani. Akasema not my son. Akasema nini?
Not my son.
Wakarudi, mtoto akarudi uwanjani, mpira inakuja, mpira inakuja karibu inamfikia hivi, wanampitisha mpira chobo, anapita. Sema sasa huyu mtoto anafanya nini? Dakika zikaenda zikafika 90 minutes, karibu mpira unataka kuisha. Ama ndawaambie story siku nyingine
No, teacher.
mpaka tumalize.
Yes.
Mpira ukitaka kuisha, kwa bahati mbaya mpira ukatoka juu, tukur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 u
Musa ni ule mtu mwenye Mungu alimwambia asaidie Wanaisraeli kutoka Egypt kwenda Canaan.
Yule Mungu aliweza kumtuma aokoe wana wa Israeli kwenda Kanaani. Babake Musa alikuwa anaitwa nani? Yes. Ha, mwingine babake Musa. Babake Musa, yes.
Amram.
Aliitwa Amram Cheru. Na nani alikuwa mamake Musa? Hey, hebu mpe yule yule aniambie.
Jochebed.
Jochebed alikuwa mama ya Musa. Sasa leo nataka niweze kuambia habari za Musa kwa ufupi, alafu uweze kunisikiza kwa makini. Hebu mtu ashike sikio aseme wewe.
Wewe.
Mwambie ile mtoto mdogo wewe.
Wewe.
Wana wa Israel palikuwa na mtu mmoja anaitwa Joseph. Joseph alikata tamaa, alikuwa mwana wa Yakobo. Watu wakamshika, wakamuuza. Wakafanya nini?
Wakamuuza.
Ndugu zake walipomuuza akauzwa mahali. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri. Akaweza kuishi akiwa katika nyumba ya kifalme, akatandaa chakula vizuri. Wakati kulikuwa na njaa, wana wa Israeli wana njaa, wakaenda wakachukuliwa, baadaye wakachukuliwa mateka. Maana mfalme alifikia akasema, hawa watu wanazana sana, watakuwa wengi, wataungana na maadui, watatupiga. Ai, tufanye kitu. Wakasema, enda ambia wamama wanaowazalisha wamama, wakiona mtoto yeyote anataka kuzaliwa wamnyonge. Lakini walikuwa wazuri, wakasema hatutatenda dhambi. Wakapenda wana wa Israeli wakawasamea. Kisha baadaye sema wewe.
Wewe.
Akabadilisha mbinu, akasema mtoto yote mvulana akizaliwa hivi ananyongwa. Sasa mtoto akilia akianza amezaliwa, wanaenda wanaangalia kama ni boy ama ni girl. Wakipata ni boy wanamnyonga. Ndipo mama mmoja anaitwa Jochebed, mamake ambaye alikuwa mama ya Miriam, akazaa mtoto. Akaangalia akaona ni mtoto mvulana, akasema woi, sasa ni it is a waste, nimebeba ujauzito miezi 9 alafu mtoto atawawa. Mama akachukua mtoto vizuri, akachukua katoto kadogo akakaweka mahali, akakaficha kasilie kwa miezi mingapi? Kwa miezi mingapi?
Mitatu.
Alafu baadaye alipochoka akasema mimi nimechoka, akaandaa box nzuri, kikapu, akaweza kukandika vizuri, akatia mtoto ndani, akamwambia Miriam, kuja njoo tuende mahali. Walipofika karibu na mto unaitwa Nile, akatupa ndani, maana watoto wale wengine wa Israeli walikuwa wanatupwa ndani ya maji, wanasombwa wanakufa. Akakatupa lakini ndani ya kikapu. Mungu akahifadhi Musa. Wakati yako pale analia nya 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 nya, mtoto wa kifalme yule binti wa Farao akaja kuogelea, anakatwalk, anatembea, anatembea vizuri, anaenda kwa maji mahali waliabudu masanamu zao. Ndipo mtu akafika akasema, nimeona nini? Akaona kikapu, akaenda kufungua, kufungua hivi, akaangalia, akasema jamani, akasema ni nini? Akasema akasema sema ni nini? Mtoto, mtoto tena mzuri, anapendeza, lakini huyu mtoto ni yule Mwibrania, yule wa Israeli ile tunaua. Sasa tafanyaje? Ndipo binti Farao akaja akasema, hebu nimuone, hebu nimuone. Kumuona akasema, jamani, nitafanyaje mtoto wangu watu wanilelea asife? Nitamchukua ile mtoto. Miriam, mtoto mzuri, msichana kama wewe, kama wewe. Akakimbia akauliza, madam, naweza kuambia mtu akuje akulelee huyu mtoto? Akasema enda mlete. Akaenda kwa Jochebed akasema, mami, mami, tumeona mtoto yule, mtoto wetu wa kumzima, wanatafuta mtu wa kumlea. Akaja mama akamchukua, akalea Musa huku analipwa na anamfundisha, anasema ni Mwisraeli, wewe si wa Egypt, wewe si Mumisri. Wakaanza kupenda Mungu. God does not choose the qualified, he qualifies those he want. Mungu akawa na mpango mzuri. Musa akakuwa katika nyumba ya kifalme, akaona watu wakiteseka, wakiteswa, naye pia ako pale. Akaenda kuangalia, akasema watu wangu watateseka. Akaingia akapata Waisraeli wametengenezewa viboko, wewe
Wewe.
zina misumari.
Misumari na waya mbele, wanakupika chu, inakuchuna, wanatoa ntu, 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 wanatoa madamu zinatoka. Kasema jamani, mnatesa watu wa Mungu, ni kwa nini hivi? Akashika mtu akafinya, akaweka ndani ya mchanga, nafikiri kulikuwa mchanga mingi kama ya Lodwar, akafunika. Kumbe watu wameona, wakamtambua. Akatoroka, akaenda mbali, akakaa kule nje, akaoa. Akaoa mke wa Musa, alikuwa anaitwa nani? Yes,
Zipora.
Zipora. Akazaa watoto wawili. Mtoto mmoja ambaye unamjua anaitwa nani? Ah, nimeweza. Semeni Gerishom, sema Gerishom.
Gershom.
Sasa yule Musa ndiye Mungu alitumia alipokuwa anachunga wanakondoo, akaona moto unawaka, kichaka kinateketea, akasikia sauti inasema, oh, vua viatu hapa mahali ni patakatifu. Musa akaangalia akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi I am who I am. Mimi ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu. Alafu Mungu akamtuma Musa akamwambia, utaenda kuokoa wana wa Israeli, wamepigwa, wamejenga kule kwingine, wamefanya vitu za ajabu ajabu, nataka kuwaokoa. I want to save them. Na Musa aliyekataliwa kwamba wewe ondoka, wewe si mtetezi wetu, akawa mtetezi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mtoto mdogo, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, hata wewe, na wewe, na wewe, hata mimi, Mungu anataka kututumia. Mungu anataka atuokoe. Mungu anataka kutupa nafasi nzuri katika maisha. When we feel hatuwezi, don't give up when you are down, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anapenda watoto watiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akapewa amri 10 ambayo ni katiba inayotueleza na kutuelekeza leo. Watoto wangapi wangetaka kuwa kama Musa ambaye alikuwa ameokolewa akiwa mdogo akaweza? Nataka muweze kuniimbia with Jesus in the vessel. Are you ready?
Yes.
Kama vile Musa alivyokuwa na Mungu katika vessel. When we are with Jesus in the vessel, we can just smile at the storm. If you are ready, say yes.
Yes.
Hebu tuweze kuimba.
With Jesus in the vessel, I can smile at the storm, smile at the storm,
Smile at the storm.
With Jesus in the vessel, I can smile at the storm. I see a sailing home.
Sailing,
sailing home, sailing, sailing home. With Jesus in the vessel, I can smile at the storm. I see a sailing home.
Watoto wangapi wangetaka kusaili ili waende nyumbani kwa Baba? Yesu wetu ametenda kutuandalia makao. Amesema msifadhaike mioyoni mwenu. Wakati Musa hakufadhaika, Mungu alikuwa na mpango. Amesema msifadhaike, niaminini mimi, mumwamini na Baba aliyenituma. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingewaambia. Nikishamaliza kuandaa makao nitakuja niwachukue, ili mahali nilipo na nyinyi mtakuwepo. Wangapi wangetaka kuwa mahali Yesu wako, mahali pazuri kwetu pazuri? Mungu aweze kuwabariki watoto. Nataka tuweze kuomba. Are you ready?
Yes.
Kuja karibu hapa ili tuweze kuomba pamoja na nyinyi tunapoimba wimbo. Wimbo Upendo ni Bendera. Are you ready?
Yes.
Hebu tuweze kuimba Upendo ni Bendera alafu tuweze kuomba. Are you ready?
Yes.
Wewe.
Wewe.
Tuweze kuimba.
Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Na ipepee juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepee juu ya anga, watu waone, amani iko kwake Yesu.
Amina. Wangapi watakuwa na upendo na furaha na yote kwa sababu Yesu ako pamoja nasi? Nataka tuweze kuomba na watoto wangu wazuri. Are you ready for the word of prayer?
Yes.
When I want to pray.
When I want to pray, I say,
Yes. Jesus, Loves me. Tuweze kuomba. Baba na Mungu uishiye patakatifu mbinguni, upewe sifa. Mungu mwaminifu uliye Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, mwenye kuanzisha na kutimiza mambo yote na kutukuza kwa sababu ya watoto hawa pamoja na watoto wengine ambao wanatazama na kusikiza kutoka sehemu zingine. Wewe uliye mwaminifu uliweza kumuinua Musa katika mazingira magumu, ukaweza kumtunza na kumuhifadhi kwa ajili ya kazi yako. Watoto hawa na wakabidhi mikononi mwako kwamba Mungu wahifadhi, wahekimishe, uweze kuwatunza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wanapoondoka kila siku, kila uchao, Mungu uweze kutembea pamoja nao, wasije kukuacha. Asante kwa ajili ya agizo kwamba tusifadhaike mioyoni. Umeenda kutuandalia makao na utakuja kutuchukua, maana una mipango mizuri katika maisha yetu, mipango ya amani, wala haiwezi kuwa mipango mibaya. Tunapoendelea kuishi na kudumu, naomba kwamba neema yako itutoshe, maana ni kwa Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Kama unapenda Yesu sema yeah. Waambie watoto wengine bye bye.
Bye bye.
God bless you in Jesus name.